Okay. Ya, asante sana Mr. Goodluck, kiongozi wetu, upline mkubwa sana ambaye kila siku mimi nasema najivunia kuwa na wewe, najivunia kukutana na wewe hata kama hatujawahi kuonana, lakini yani moyo wangu uko connected. Kwa nini? Kwa sababu umeweza kunifundisha vitu vingi, lakini umenitoa tunasema matongotongo, kwamba kitu ambacho nilikuwa sikielewi na wala sikijui, leo hii nina uwezo kukielezea sehemu yoyote, nikakielezea muda wowote na nikakielezea undani na kila mmoja akaweza kunielewa. Nasema nakushukuru sana kwa sababu bila wewe inawezekana tulijifunza mwanzoni, lakini hatukuwa na maarifa makubwa kama ambayo umetupatia na unaendelea kutupatia. Kama nasikika vizuri mtaniambia.
Kaka, unasikika vizuri sana.
Okay. Lakini niwapongeze viongozi wa Called to Greatness. Niseme nawapenda sana. Naona viongozi wapo online na viongozi ambao nilikuwa nawasiliana nao kama Asma, ni kiongozi ambaye nilikuwa nawasiliana naye na wengine pia. Lakini siku ya leo kiongozi wangu Goodluck akasema njoo uweze kuongea na watu wa Code to Greatness ili kidogo tuweze kuamshana. So mimi kitu nilichonacho au ambacho naweza nimekuja kwa ajili ya kuwaelezea ndugu zangu to share idea ni kuhusiana na dream, kuhusiana na ndoto. Kwamba dream, lazima kila mmoja ambaye anafanya biashara hii lazima awe na ndoto, lazima ajue ni kwa nini ameanza hii biashara. Lakini kabla sijaelezea maana ya dream au maana ya ndoto, nitajaribu kutoa ufafanuzi kidogo kwamba kama ilivyo kanuni, ndugu zangu, kwamba watu waliofanikiwa hapa duniani, watu ambao wamepiga hatua kubwa hapa duniani katika aidha kitu chochote wanachokifanya, iwe biashara iwe nini, lazima walianza kwa kuweka malengo yao. Bila kuweka malengo, manake huwezi kufanya chochote. Bila kuweka malengo, huwezi kufanikisha kile ambacho ulikuwa unakihitaji, kwa sababu unajikuta hujui ni nini unachokitaka, hujui ni nini unachotaka kufanikisha kwenye maisha yako. That's why unajikuta watu wengi, sio kusema hawana pesa, sio kusema hawawezi kutengeneza pesa za kufanya vitu vikubwa, lakini unajikuta yule mtu hajaweka malengo. So hata akipata pesa, hata akipata njia ya kumtengenezea pesa, na ataitengeneza, ataipata, lakini mwisho wa siku hawezi kuitumia inavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu hajaweka malengo, hajaweka dream au ndoto ambazo anatakiwa azitimize. Sasa watu wengi ambao wamefanikiwa lazima tuwe na malengo, au ambao ukitaka kufanikiwa kwenye maisha lazima uwe na malengo. Kwa mfano, tuna mfano mmoja na utoleaga mfano, kwa mfano tuseme mfano wa gari. Gari tunasema ni chombo. Leo hii gari ukilinunua likawa limekamilika kabisa, haliwezi kutembea bila kuwa na mafuta. Haliwezi kumove kutoka hata sehemu moja hata kwenda sehemu nyingine. Kwa nini? Limekamilika, lakini ili liweze kutembea lazima lipate nini? Mafuta. Sasa na sisi tuko hivyo hivyo, kwa sababu gari linatakiwa likupeleke sehemu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini ili liweze kuondoka, ili liweze kumove, lazima pawepo mafuta ambayo yatalisababisha ile gari liweze kuondoka. Ndio maana nasema kwa mfano tukihusianisha na biashara yetu ya Forsage, Forsage ni chombo, ni kama gari, ni chombo ambacho kinatakiwa kitutoe hapa tulipo kwenda sehemu nyingine. Lakini je, mafuta ni yapi ambayo yanatakiwa tusaidie sisi kumove kupitia chombo ambacho ni Forsage? Kitu ambacho kinatakiwa kitusaidie sisi ni ndoto. Ndoto peke yake ndio inaweza kutusaidia ili kuifanya Forsage, kukifanya kile chombo kitutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Maana yake bila kuwa na mafuta au kuwa na malengo, hilo gari haliwezi kwenda wala hiyo Forsage haiwezi kwenda bila mtu yoyote kuwa na malengo. Na tunasema kwamba Lazima kwanza, kitu cha kwanza amua. Kitu cha kwanza amua. Ndoto yako ni ipi? Hicho yani, amua kichwani mwako, ask yourself, jiulize swali, ndoto yako ni ipi? Unataka kufanikisha jambo gani? Unataka kuwa nani? Unataka kuishi wapi? Na katika mazingira gani? Hivyo hayo ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize. Hayo ni maswali ambayo unatakiwa ujue kabisa kwamba ni kitu gani ninachokihitaji, lakini kitakuwa wapi? Nitakipataje? Ni jambo lipi? Nitaishi wapi? Kwenye mazingira gani? Lakini na mwisho wa siku, ili uweze kupata malengo yako au uweze kutimiza malengo yako ambayo umejipangia. So ndugu zangu, biashara hii tumeipata ni nzuri. Biashara hii it is amazing opportunity ambayo tumeipata, lakini ili tuweze kufanikiwa lazima tuwe na malengo, lazima tuwe na ndoto, lazima tuwe na dream ambayo kila siku inatupushi kwa ajili ya kufanikisha kile ambacho tunakihitaji. Tunatolea mfano wa kwa mfano sarafu. Sarafu hizi za kawaida ambazo tumezoea za kwetu zina pande mbili. Pande mbili ndo zinakamilisha sarafu. Maanake sarafu bila kuwa na hizo pande mbili haijawa sarafu. Lakini upande mmoja wa sarafu tunasema ni utaratibu wa biashara yenyewe, au tunasemea mauzo, yani utaratibu kwamba yale mauzo, je, yanafanyikaje, utaratibu wake unafanyikaje? Kila siku tunafundishwa smart contract inafundishwa vizuri, Forsage unaweza ukaifanyaje? Ehe, wewe unauza nini? Utaratibu wa kuuza smart contract ni nini? Maanake unauza zile slot, unapouza slot then you gain. So upande wa sarafu moja maanake ni mauzo, the way ambayo tunafanya biashara yetu ya Forsage, the way ambayo tunawaalika watu kwamba ukija ukanunua slot na wewe ukamshirikisha mtu wako akanunua slot, unaenda kutengeneza njia, unaenda kutengeneza njia ya mafanikio. Lakini upande wa pili mwingine wa sarafu tunasema ni sababu ya mauzo, kwamba upande wa kwanza ni mauzo yenyewe, utaratibu wa biashara inakwambiaje uifanyeje, lakini upande wa pili wa sarafu ni sababu ya mauzo. Je, wewe ulivyoanza biashara, maanake uliambiwa utauza nini? Uliambiwa utauza smart contract, ni mauzo, ni utaratibu. Lakini je, usarafu upande wake wa pili inakuambia sababu ya mauzo, kwamba wewe unafanya hayo mauzo kwa sababu gani? Hapo ndo tunakuja kwenye ndoto zako. Hakuna mtu ambaye ameanza biashara hii au anauza smart contract kwamba yani from nowhere tu, maanake kuna kitu anakiwaza kichwani mwake, kuna kitu ambacho kipo kichwani mwake kinamwambia I have to fight, natakiwa nipambane kwa ajili ya kuuza hizi slot, nataka nipambane hizi niuze slot hizi. Lengo ni nini? Ni ile sababu inayokusukuma wewe kuziuza hizi slot. So hata biashara yetu hivyo kwenye pande mbili za sarafu, moja ni mauzo smart contract, lakini ya pili ni sababu yako kuuza hayo mauzo. Sasa hiyo ilikuwa ni introduction. Sasa tuingie kwenye sababu au ndoto yenyewe. What is a dream? Hapo sasa ndo tuanze, what is a dream? Nitaongea kwa Kiingereza lakini nitafafanua kwa Kiswahili. Tunaposema dream au the word dream ni nini? Tunasema dream is something you want so badly, is something you want so badly and you are willing or you are ready to pay any price to achieve it. Kwamba ndoto ni kitu chochote unachokihitaji wewe, kitu ambacho ya, naona simu zinaingilia. Mnanisikia guys? Okay. Nasema
Tunakusikia kiongozi.
Okay. Nasema dream is something you want so badly. You want so badly. Kwamba ni kitu unachokihitaji lakini sio kirahisi, so badly. And you are willing or you are ready to pay any price to achieve it. Kwamba ni kitu unachokihitaji lakini sio kirahisi, lakini upo tayari kulipa gharama zozote ili mradi kile kitu kifanikishe.
ili mradi kwenye maisha yako kile kitu ukione kabisa nimekifanikisha. So watu wengi duniani tumesahau ndoto zetu. Watu wengi duniani, kwa nini ndoto zetu hatuna? Kwa nini sababu hatuna? Hapo ndo tunapata sababu ya wewe kuja kufanya biashara ya Forsage. Hapo ndo unatakiwa utafute sababu yako wewe, kwa nini biashara ya Forsage you have to do it. Unatakiwa ifanye kwa namna gani? Sasa kwa nini watu wengi tunasahau ndoto zetu hapa duniani? Ni kwa sababu tunasema inawezekana ni kwa sababu ya kazi tunazozifanya. Kazi tunazozifanya zinatusababishia sisi tusahau ndoto tulizokuwa nazo. Kwa nini? Kwa sababu ile kazi unayoifanya haikupi future. Ile kazi unayoifanya mwisho wa siku huoni kile ambacho ulikuwa una dream, kile kitu ambacho ulikuwa unakiwaza kwamba unaweza ukakifanikisha kupitia nini? Kazi yako. So unajikuta mtu anasahau dream zake, anasahau ndoto zake because of work, kazi anayoifanya. Lakini pia kuna maisha ambayo tunayaishi, maisha ambayo tunaishi tangu tumezaliwa mpaka leo tulipo, yale maisha yanasababisha sisi tusahau ndoto zetu. Tunasema hakuna mtu ambaye hana ndoto, lakini ndoto jinsi unavyoendelea kukua, zile ndoto zinaenda zinapotea. Kwa mfano, nenda uulize mtoto yoyote, hakuna mtoto yoyote ambaye hana ndoto. Hata sisi kipindi tukiwa wadogo tulikuwa na ndoto. Ikipita gari utasikia la baba. Tena kama kuna watoto wengi hapo mnaweza mkapigana. Yaani limepita gari utasikia la baba, la baba, la baba, la baba. Why? Kwa sababu walikuwa wanaamini, unakuwa unaamini, mtoto anaamini baba anaweza. Baba ana uwezo wa kununua nini? Ana uwezo wa kununua gari. Lakini issue inakuja wapi? Issue inakuja pale ambapo mtoto akiwa mdogo anakuwa na ndoto ya kwamba hii ya baba, akisikia mgurumo wa ndege ya baba, akisikia nini ya baba, lakini mwisho wa siku anaona baba yake hana uwezo. Anavyoendelea kukua anaona gari haliji nyumbani. Mwisho wa siku hata yeye ana adapt kwamba okay, kumbe hata baba hana uwezo wa kununua gari, baba hana uwezo wa kununua ndege. Unajikuta yale mazingira na yale maisha anaanza kukua na anaanza kuadapt. Mwisho wa siku na yeye anakutana na mfumo ule ule ambao unampeleka kule, na yeye akianza kupambana kutafuta, anaona kabisa hana uwezo wa kutimiza hizo ndoto. Mwisho wa siku ndo tunafikia wakati tunasema ikipita gari zuri utasikia hili gari ni la watu wenye hela. Ikipita sijui nini utasikia hawa walishabarikiwa. Kwa nini usibarikiwe wewe? Who are you? Yaani kwamba wewe Mungu amekufanyia nini mpaka usibarikiwe? So dream au ndoto lazima uitafute kwanza. Tunasema kuna tofauti kati ya comparing reason au vision au reason au dream na kuna na kitu kinachoitwa malengo. Watu wengi wanataja malengo ya jumla. Ukitaka kumuuliza mtu yoyote, hata kama hujamwalika, nenda umwambie, umuulize. Yaani unataka kumwalika kwenye biashara ya Forsage, hebu muulize swali. Hivi una malengo, yani ndoto yako ni ipi? Utasikia anakuambia, oh, nataka maisha mazuri. Utasikia anakuambia yani nini nataka, yani mimi ni maskini nitoke kwenye umaskini, nataka maisha mazuri, niendeshe gari zuri, niwe na nyumba, niwe sijui na watoto niwapeleke shule. Guys, hayo ni malengo ambayo ni ya jumla, lakini binadamu kama binadamu unatakiwa uwe na sababu, unatakiwa uwe na ndoto ambayo tunaita reason, tunaita vision, tunaita comparing reason. Ile ndo ndoto pekee. Ndoto ni moja, ikizidi moja ni mbili, waga hazidi hapo. Hiyo ndo sababu wewe ambayo inatakiwa ikufanye upambane. Hiyo ndo sababu ambayo inatakiwa ikufanye wewe, yani every single day, kila sekunde iendayo kwa Mwenyezi Mungu, unamuomba Mungu akutimizie nini? Unamuomba Mungu kila siku kile kitu uweze kukitimiza, kwa sababu ni ndoto ambayo inakusumbua, ni ndoto ambayo inakufanya wewe uumie muda wote. Achana na maisha mazuri. Maisha mazuri hau? Ili uweze kuishi maisha mazuri, kuna sababu inayokupush, kuna kitu kinachokupush moyoni mwako kwamba I have to fight mpaka nifikie maisha mazuri. So hiyo ndo sababu ambayo unatakiwa itafute ili uweze kufanya nini? Uweze kufanikiwa. Hata kwenye hii biashara, mtu yoyote ambaye alianza biashara without this, without compelling reason, without vision, without reason, hawezi kupambana na kupambana na kupambana kufikia malengo yake. Issue itakayokuja ni wale ambao wataalika watu wawili, watu watatu, watu wanne, watu 10. Baada ya kualika akaona wanamreject, mwisho wa siku anaacha.
Mwisho wa siku anaona, "Ah, I can't do this business. Hii business ni ngumu." Kwa nini? Kwa sababu anaona eti ninaalika watu wananikatalia. Lakini kama una sababu inayokufanya, kama ulikuwa na sababu kwamba hii biashara nimeipata, nimefundishwa, nimeona kabisa vision ya biashara ni nini, utaratibu wa biashara ukoje. Leo hii tunafundishwa every single day kwamba jamani, kuna halving, jamani, kuna kitu ambacho ni halving 2024. We have to fight now. Tunatakiwa tupambane kwa sasa hivi. Kama mtu hana sababu inayompush moyoni mwake afanye hii biashara, akusanye BUSD ili mwaka 2023 tuingie shopping, 2024 atoke kwenye umaskini, hawezi kufanya hii biashara. Mwisho wa siku ataona kama wanamdanganya, kama viongozi wanataka, yani wapo tu wanapiga kelele, wanamwambia halving, lakini hicho kitu hakipo. Lakini kama kweli wewe ulikuwa na sababu ambayo inakufanya wewe upambane, guys, huwezi kukaa wakati ushaambiwa siri ya mafanikio kupitia hii platform. Ushaambiwa kwamba mwaka 2024 ndo mwaka ambao watu wanatakiwa wapige pesa. Sasa okay, to ask yourself, mimi najiuliza kwa sasa hivi hivi halving ya mwaka 2024 mimi ikinipita 28 nije ndo nitengeneze hela, ndo nitengeneze BUSD za kutosha. Sasa nitakuwa nimefanya maisha gani? Nitakuwa nimefanya nini wakati nimeshaambiwa mapema kabisa kwamba natakiwa nijiandae, natakiwa nipambane, natakiwa nipigane huku na kule, ili mradi nikusanye BUSD. Kwa lengo gani? Halving iko mbele yetu. So nimebakiza muda mchache wa halving, alafu tena nilete utani, itakuwa sina sababu ya kufanya hii biashara, nitakuwa sina ile dream ambayo inanipush ili niweze kufanya biashara. So kama una ndoto ambayo inakusukuma, ambayo inakupush moyoni mwako, lazima upambane, lazima ufight ili uweze kutimiza ndoto yako. Na tunasema ndoto yako ndo motivation ya kwanza kwenye maisha yako. Ndoto yako au hiyo sababu inayokufanya upambane, upambane huku, upambane kule, motivation ya kwanza. Hiyo ndo motivation ambayo wewe itakufanya uwe mzuri, itakufanya ufanye vitu vikubwa mno. Kwa nini? Kwa sababu kila siku inakuambia ile ndoto iko moyoni, inakuambia hujatimiza, inakuambia hujafanya hiki, lazima uitimize. Sasa maisha ya jumla kwa maana gani? Kwa maana ya ile, yani wanaunganisha nahitaji maisha mazuri. Sasa nataka niwatolee mifano ya hii ndoto ambayo tunasema ni compelling reason. Compelling reason au wengine wanasema ni vision, wengine wanasema ni reason, wengine wanaita dream. Mifano yake ikoje? Kwa mfano, kuna watu ambao compelling reason yao au sababu inayowafanya wapambane ni kwa ajili ya wazazi wao. Wazazi wao au wazazi wake huyo mtu wamemsomesha, wamehangaika, ameona kabisa vitu vingine wanapitia magumu kwa ajili. Leo hii dhamira inamsuta kwamba ni amerudisha nini kwa wazazi wake, amerudisha nini kwa mama yake, amerudisha nini kwa baba yake, mpaka anakuwa anaumia kila siku. Tunasema ndoto hiyo ukiiwaza, sio ndoto unayoiota usingizini, kwamba ile ambayo umeota usingizi kwamba oh, sijui unakimbizwa sijui no, ile ndoto yenyewe inakunyima usingizi. Niweze kufanya nini ili niweze kuitimiza? The way ambavyo utapambana, the way ambavyo utafight kwa ajili ya kutimiza hiyo ndoto, ndipo utakapotimiza zile ndoto nyingine ndogo ndogo ambazo sasa ndo maisha mazuri, ndo kujenga nyumba, ndo kununua gari, ndo kufanya nini. Hivyo vyote vitatimia kwa sababu ya ndoto moja tu ambayo itakuwa inakupush ili uweze kufanya biashara. Lakini mfano mwingine tunasema inawezekana ni watoto wako, kwamba yani wewe the way ulivyoishi, the way ulipopitia, njia ulizopitia mpaka unafika hapa ni ngumu sana, hautaki watoto wako wapitie huko. So kila siku unawaza upambaneje ili uweze hao watoto wako wasipite huko. So ukipata platform kama hii, guys, huwezi kufanya mchezo. Ushaambiwa mwaka 2024 you have unakuwa bilionea. How unawezaje wewe ukashindwa kupambana ndani ya muda mfupi ili wale watoto wako ambao unataka wasipitie ile Hadha uliyopitia wewe, mateso uliyopitia wewe, kwa nini usipambane ili mwaka 2024 ukawapeleka kama ni shule, wapeleke shule ambayo ina vipaji maalum, unalipa milioni 30 kwa kila mmoja kwa mwaka. Kwa nini? Maanake ile ndoto ndio itakufanya uweze kupambana. Lakini wengine, mimi natoleaga mfano, inawezekana ni mme wako, mwingine ni mke wako. Kuna watu wameachwa kwenye mazingira magumu, aidha alimwacha mke, alimwacha mume kwa ajili ya hana pesa, yani kamwacha kaenda kwa watu wengine kwamba ameona ana pesa. Huyo mtu ukikutana naye ukampa vision, ukampa ndoto, yule mtu ukampa vision ya biashara Forsage unaifanya hivi, mwisho wa siku ndani ya miaka 2 tunafanya hivi, tutakuwa hiki. Guys, huyo mtu amini usiamini, atafanya hii biashara kama kichaa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ile ndoto ambayo inamsumbua ni kwamba kwa nini niliachwa? Nimeachwa kwa sababu sina pesa. Sasa nahitaji kumdhihirishia huyo aliyeniacha kwamba na mimi ni mwanaume, kwamba na mimi na uwezo wa kupambana kufikisha malengo yangu. So huyo mtu ukikutana naye guys, atafanya biashara kama hana akili nzuri, kwa sababu ana sababu inayomfanya afanye biashara. Moyoni mwake moyo unaumia. Kwa nini aliachwa? Kwa sababu hana hicho. Kwa nini aliachwa? Kwa sababu hana pesa. So atapambana ili amdhihirishie huyu aliyemwacha, lazima siku moja. The same na mwanamke ameachwa na mwanaume kwenye mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Unajikuta amepambana na watoto na nini, anahangaika huku na kule. Kwa bahati nzuri akakutana na fursa kama hii na anaiona kabisa fursa, vision yake ni ya kufanikiwa. Huyo mtu atatumia hiyo sababu ya kuachwa na watoto, ameachwa kwenye mazingira magumu, ameteseka, analea watoto peke yake, amekutana na fursa kama hii. Huyo mtu hata akutane na polisi, hata akutane na mtu, akutane na Google, sijui Google inasema nini, Google sijui nini. Google haiwezi kudecide maisha yako. Mtu hawezi kudecide maisha yako, hawezi kukutimizia ndoto yako. Huyo mtu atapambana mpaka afikishe kwenye malengo yake, na kweli atafika. Hiyo ndo mifano michache ya sababu ambayo inakutakiwa kufanya. So watu wengi hii sababu hawana. Watu wengi wana malengo ya jumla. Hii sababu ndo itakayokufanya upambane. Haijalishi unafanya nini, ukiwa na sababu ya kufanya hicho unachokifanya, you will be successful. Yani 100%, kwa sababu kitu kinachokupush tunakwambia lazima uwe nacho. Lakini kitu kingine tunasema your dream must be clear in your mind, kwamba ndoto yako lazima iwe wazi kwenye kichwa chako, akili yako muda wote lazima, hata ukinyanyuliwa usiku, ile ndoto yako inayokusumbua, inayokupush lazima iwe kichwani mwako. Lazima hii ndoto iwe inazunguka kichwani mwako. Kwa hiyo lazima iwe clear kwenye mind yako, lazima iwe wazi, iwe inajulikana kwenye kichwa chako. Lakini ili uweze kutimiza hii ndoto, lazima hii ndoto iwe moyoni. Itakuwa clear kwenye kichwa chako, lakini lazima iwe moyoni. Kwa nini moyoni? Kwa sababu moyo is feeling. Moyo unatumia hisia, na ile ndoto itakuwa inakupa hisia ya wewe kupambana. Ile ndoto ukiifikiria, tunasema the compelling reason. Mtu yoyote ambaye ana compelling reason na mwenye sababu, waga akifikiria, waga na machozi yanaweza yakatoka. Akifikiria hii ndoto au akawa anaizungumza mbele za watu, lazima tu kwanza hisia ya kuiongea lazima ibadilike, lakini pia anawafanya watu wengine wanaweza akatoka machozi, hata yeye anaweza akalia. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo ndoto. So kwa lazima iwe inatoka moyoni, feeling. Mimi natoaga mfano tu, assume watu hapa tuliopo hapa kwenye Zoom hii ni watu wazima. Assume kipindi wewe unahitaji mke either wa kuoa au tuseme mtu yoyote hapa au ameolewa au hajaolewa, lakini kila mmoja alikuwa na vigezo vyake kwamba nahitaji mwanamke wa namna gani, nahitaji mwanamke awe hivi, awe mrefu, awe mwembamba, sijui awe sijui namba ngapi, sijui awe nini. Kama ni mwanamke vile vile anawaza kwamba nitampata mwanamke mwenye hii, yani nikimpata mwanaume ana hiki, ni yuko hivi, yuko hivi. Inawezekana ukakutana na wanaume wengi kila siku, wengine wanakufuata, lakini you don't care. Kwa nini? Kwa sababu hujampata mwenye sifa kama hizo. Lakini hata wewe mwanaume inawezekana hujampata mwenye sifa kama, lakini unawezekana umekutana naye kwa siku moja, zile sifa ambazo ulikuwa unazihitaji unamuona kabisa, yani ile unakutana naye kwa mara ya kwanza, moyo na wenyewe Moyo unalipuka pa, yani moyo unaanza kukuambia ndo huyu, sifa nilizokuwa nazitaka ndo hizi. Maanake nini? Unatumia feeling, unatumia hisia. So ndoto na yenyewe iko hivyo kwamba lazima iwe clear kwenye mind yako, kama ambavyo unawaza kwamba nimpate mwanamke wa namna hii, nimpate mwanamume wa namna hii, lakini ukishampata tu, ukishamuona, hata kama ni mara ya kwanza, lazima moyo ndo utasema, kwa sababu ile ni feeling. So na ndoto au compelling reason lazima iwe feeling, lazima iwe moyoni mwako, itembee moyoni mwako. Hapo ndipo utakaokuwa unafanya bila shida, utafanya kila kitu kwa bila kikwazo chochote mpaka pale utakapofanikiwa. Na hiyo ndoto tunasema ukishaifanikisha, guys, moyo waga unatulia, yani unahisi kwamba umepumua, unahisi kama ule mzigo uliokuwa umeubeba umefanya nini, umeutua. So lazima kila mmoja awe na ndoto ambayo iko clear, lakini use your heart, tumia moyo wako kufanya. Kwa hiyo huo moyo ndio utakao kuna kusukuma. Leo hii nifanye presentation ngapi? Leo hii niende kufanya follow up ngapi? Downlines wangu wanafanya nini kwa sasa hivi? Sijui nani ana nini, utampigia simu. Kwa nini? Kwa sababu ile ndoto inakusukuma, ile ndoto inakwambia bado hujaitimiza. Kwa hiyo kushirikiana na wenzako, unawaambia tufanye hiki, tufanye hiki, tupange mipango hii, ile ni ndoto ambayo itakuwa inakusukuma wewe ili uweze kufika mbali. So wote tukiwa na ndoto za namna hiyo, wote kama timu nzima, guys, ndani ya muda mfupi tutafanikiwa, kwa sababu kila mmoja atakuwa anapambana kutimiza ile ndoto, na anapopambana kutimiza ndoto hiyo, na tunajua Forsage is a community, ndipo wote tunaanza move, wote tunaanza kutembea mpaka pale tutakapofanya nini, tutakapofanikiwa. So hiyo ndo ndoto, hizo ndo ndoto. Lakini tunasema kwamba kuna msemo mmoja unasema dream without your action means nothing, kwamba ndoto bila kuwa na action hata moja, hiyo ni nothing, nothing kabisa. Yaani hata kama ungekuwa wewe ni nani, una ndoto, lakini kama hiyo ndoto haina action yoyote unaifanyia, means nothing. Yaani ni umefanya zero plus zero. Lakini pia tunasema a people without a dream is like a dead body, au wengine wanasemaga a robot, lakini mimi naweza nikasema robot ni tukiangalia kwa mfano robot Sophia ambaye amefanya maajabu ni robot fulani ambaye ana akili, lakini dead body yani ni kitu ambacho yani ni kama umekufa, kwamba a man without a dream is like a dead body. Wewe kama upo hauna ndoto, hujui unaelekea wapi, hujui mipango yako, hujui plani zako, guys, hauwezi kupiga hatua. Mwisho wa siku utafikia sehemu utasizi, kwa sababu hauna kinachokusukuma uweze kufanikiwa. Lakini naona chaji inaendelea kuishaisha, lakini niendelee kumalizia kwamba kuna ndoto ambazo tunasema unaweza ukawa dreamer, unaweza ukawa dreamer. Watu wengi kama mimi najitaga dreamer, unaweza ukawa dreamer, lakini kama hufanyi kazi, hufanyi yale majukumu yako, you can't be successful. Unatakiwa uwe dreamer na bado ufanye kazi. Ukiwa na ndoto na zile ndoto kwa sasa zinakupush ukaziweka kwenye action, success ni 100%. Utafanikiwa kwa muda unaotaka wewe. Ya, lakini niseme kwamba ndoto sasa, ndoto zimegawanyika. Niseme makundi ya ndoto. Ndoto zimegawanyika katika makundi matatu. Ndugu zangu, ndoto zimegawanyika katika makundi matatu. Tunasema ndoto za awamu ya kwanza tunasema ni short term dreams, kwamba ni ndoto za muda mfupi. Hii ndoto za muda mfupi zikoje? Tunasema ni zile ndoto ambazo ziko direct au related to compensation plan. Tunasema hizi ni ndoto zile ambazo ni za muda huo huo ulioplani. Kwa mfano umeplani baada ya miezi 3, kwa mfano Forsage natakiwa niwe level ya ngapi, natakiwa nikusanye BUSD ngapi, natakiwa nifanye presentation ngapi, natakiwa niwasaidie downlines wangapi, natakiwa timu yangu niivushe wapi. Hayo ni ndoto za muda mfupi. Hiyo ndo short term dreams. Lakini kundi la pili la ndoto tunasema long term dream, long term dreams, kwamba Ndoto za muda mrefu. Lakini hii ndoto tunasema ni zinahusiana na maisha kiujumla. Zinahusiana na maisha kiujumla kwa namna gani? Kwamba hizi ndoto za muda mrefu ndizo zitakazo determine unataka kuishi wapi, unataka ujenge nyumba gani, hiyo nyumba utaijenga wapi, unataka uendeshe gari la namna gani? Je, kama sasa hivi tuna vision ya having, so having it means ni long term, ni long term dream. Kwa hiyo baada ya having, watu baada ya kutengeneza pesa pale, una milioni 500, una bilioni, una mabilioni. Je, unahitaji kuishi wapi? Unahitaji uendeshe gari gani? Unataka uishi, kama hujaoa uishi na mwanamke gani? Kama hujaolewa na mwanaume gani mwenye vision gani? Hizo ndo ndoto ambazo zitakufanya wewe, hizo za muda mrefu ziko direct au basically kwenye maisha yako wewe. Lakini kundi la tatu tunasema ni dreams of who you want to be in 5 years. Ni ndoto ambazo unatakiwa ujitathmini wewe, baada ya miaka 5 unatakiwa niwe nani? Baada ya miaka 5 au 3, yani ni muda mrefu, wewe kama wewe unataka uwe nani? Umeshaishi sehemu nzuri, umeshaweka mipango ya kuishi nyumba nzuri, unatembelea gari, lakini unataka uwe nani wewe kama wewe? Je, unaishia hapo utakapoanza kuishi maisha hayo mazuri? Unataka uwe nani? Kama sisi ambao sasa hivi tunafanya blockchain ambao ndo mapinduzi ya viwanda awamu ya 4, ndo watu wengi wanatakiwa waelewe huu ulimwengu. Baada ya having, baada ya kutengeneza pesa, tunataka tuwe nani? Tunataka tuwe wakina nani? Tufanye nini dunia itujue? Tufanye kitu gani? Wewe kama wewe lazima ujitathmini kwamba nahitaji kuwa nani, nahitaji nifanye kitu gani ambacho kitakuwa kikubwa ndani ya miaka 5, nataka mimi nijitengeneze. Fanya branding. Je, brand unataka uwe mtu gani? Kama wewe ni motivational speaker, kuwa. Kama wewe ni trainer, jitengeneze mapema, baada ya miaka 5 unataka uwe nani? Hayo ndo makundi matatu ya dreams. Lakini kipengele kinachofuata tunasema never talk about things you don't write down. Never talk. Watu wengi wanasema ndoto ndoto, ukimuuliza nina ndoto, muulize swali lingine, akishakwambia ulishawahi kuiandika? Akikwambia sijawahi kuandika, maanake tunasema dream without written is just a wish, kwamba yani wewe ukiwa unasema ndoto ndoto, nina ndoto kubwa, lakini haujaandika sehemu yote, hizo ni wishes, kwa sababu haziwezi kutimia. Kwa sababu wewe utakuwa unasema nitanunua gari, lakini hujawahi kuandika sehemu yote ni gari gani unalotaka, lina thamani gani, lina kiasi gani, ni aina gani. So kila siku wewe utakuwa unasema it's just a wish. So lazima ili uweze kufanikiwa ile ndoto utakayokuwa unaisema ambayo inakusumbua, zile ndoto hakikisha unaziandika, ziandike ili zikupe direction, zikupe dira ya kuelekea ambapo unapahitaji wewe. Lakini pia tunasema baada ya kuziandika hizo ndoto, unatakiwa uziandike kwa mfumo gani? Maana sio kila ndoto tu utaandika andika. Ndoto tunasema yale malengo ambayo unataka kutimiza, unatakiwa uyaandike kwa mfumo wa SMART. Mfumo wa SMART. Mfumo wa SMART ukoje? Tunasema SMART kama ambavyo tunasema smart contract. Kwa nini naanza na smart alafu contract, mkataba janja, mkataba safi? Kwa nini tunasema ni safi? Kwa sababu huko angalia hayo maneno ya smart yanamaanisha nini? S inasimama baada ya specific, kwamba ni mahususi, kwamba je, ile ndoto uliyoiweka lazima iwe mahususi, lazima iwe smart. Ikishakuwa mahususi kwamba je, kwa mfano unahitaji wewe labda baada ya mwaka mmoja ununue gari, lazima iwe mahususi ile ndoto. Je, hili gari ninalonunua ni gari gani? Lazima ujue hili gari ninalonunua ni cc ngapi? Hili gari ninalonunua lina siti ngapi? Hapo ndipo unapojua sasa kwamba hii ni ndoto ambayo iko smart. Lakini M ina represent measurable, kwamba measurable kwa maana ya kupimika, kwamba ile ndoto ambayo wewe unaiwaza kuitimiza lazima iwe inapimika, lazima iwe qualified, inapimika. Inapimikaje? Kwamba usije ukaongea kitu ambacho hakiwezi kupimika, usije ukaandika ndoto ambayo huwezi kuitimiza. Lazima ikishakuwa specific, ikiwa mahususi, lazima ipimike. Kama kuna walimu wananielewa hapo ninavyoongea. Lakini A inawakilisha achievable, kwamba je, hii inatimilizika? Kwamba je, hii ndoto ambayo umeiandika, je, inatimilizika? Inaweza ikawa attainable, ikawa achievable? Baada ya kupimika, je, inatimilizika? Usije ukaandika kitu ambacho huwezi ukitimiza. Unaandika ndoto ambayo yani wakikuuliza wewe mwenyewe unajiuliza, sasa hii inaitimizaje? Sasa utakuwa hiyo sio ndoto, itakuwa hiyo itabaki kuwa wish kwenye maisha yako. Lakini R inasimama baadaye ya relevant. Relevant kwa maana gani? Why you are doing this? Kwamba uhusiano, kwa nini hicho kitu yani kina uhusiano na wewe? Je, kiko relevant? Kina uhusiano na wewe? Lina umuhimu kwako? Yani hiyo ndoto ina umuhimu kwako kweli niitimize hiyo ndoto? Relevant. Lakini ya mwisho T ni time bond. Time bond kwa maana gani? Kwamba hiyo ndoto unaenda kuitimiza ndani ya muda gani? Ukisema nitanunua gari, nitajenga nyumba, lazima uweke time bond. Time bond ndiyo itakayokuguide wewe kwa ajili ya kutimiza hiyo ndoto. Kwa mfano, mimi nilipokuwa upande wa pili ambapo tunasema sisi tulikuwa chuoni, nilikuwa nimeandika ndoto 50, lakini nina sababu yangu moja tu ambayo hiyo sababu ndio ilikuwa inanifanya hizi ndoto 50 nije kuzitimiza. Tulikuwa unaandika ndoto. Kwa mfano mimi ndoto ambayo nilikuwa nimeandika, yani kwa mfano tunaposema smart tunamaanisha nini? Kwa mfano unaandika kwamba mimi, kwa mfano unaandika nitanunua gari la kwanza aina ya Nissan Dualis nyeusi yenye thamani ya milioni maybe 16, ni wewe utakayejua, yenye milioni 16 ifikapo tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani. So ndoto inakuwa specific, ndoto inakuwa smart, inakuwa kwenye mfumo wa smart. Maanake hata nikikupa wewe huwezi kuhangaika, nikikupa wewe moja kwa moja utamaliza. Yaani ukisoma unakuwa umeshaelewa kwamba huyu mtu ndoto yake yanahitaji nini kwa muda gani. So hata kama napambana, hata kama napigana, maanake napigana kwenye time bond yangu kwamba niweze kufanikiwa au kufanikisha hiyo ndoto ndani ya muda gani. So
I say Kiongozi Beni alisema kwamba yupo katika mazingira ambapo umeme haukuwepo. Kwa hiyo alikuwa ameenda kwenye hoteli ili aweze kupata chaji, lakini umeme haukuwepo. Lakini vitu anavyofundisha ni vitu ambavyo ni vya msingi sana. Nimegundua kwamba hata mimi naweza nikawa tu naanzisha timu, niko na Code to Greatness, lakini ndoto yangu mimi ya kuwa na nyie ni ipi? Ni nini kinachonisukuma mimi kuweza kukua pamoja na nyinyi? Lakini nyie mko leo pamoja na mimi, mko leo pamoja na Saidi. Ni nini kinachokusukuma wewe kuwa pamoja na Saidi? Ukiwa hauna kitu kinachokusukuma ndani mwako, unaenda kwa sababu Saidi alikufata au kwa sababu Badria alikufata au kwa sababu Rukia alikwambia au kwa sababu unaona watu wanaenda, basi maana yake ukisumbuliwa tu kidogo, watu kidogo wakikusumbua, maana yake wewe utaondoka. Lakini ukiwa na sababu, watoto wako labda baba yako baba yao amewatelekeza, labda watoto wako, labda mke wako amefariki, kwa uko na watoto wako mwenyewe, labda mme wako kafariki, Unalea watoto wako mwenyewe, labda watoto wako labda wapo kwa wazazi. Kwa hiyo wewe hauna uwezo labda kuwasomesha shule ambazo ungetamani. Ungetamani labda uwe na hela. Hicho kitu ndicho kinachokusukuma wewe, kinapaswa kukusukuma wewe kupambana na Forsage, kuteseka na Forsage, kusimama kwenda sijui mnarani, kwenda sijui wapi, kwenda kwenye Zoom, kupambana kusajili watu wasogee, kwa sababu wallet yako ndio inapata zile BUSD. Wallet yako inapopata zile BUSD, zile BUSD itafika mwisho wa mwaka, utazichukua zile BUSD, utanunua cryptocurrency. Mwenyezi Mungu atabariki zile cryptocurrency ulizozinunua, utapata milioni 800, utapata bilioni 1, utapata milioni 600, na utachukua watoto wako, utaweza kukaa nao, utawajengea nyumba nzuri, utaweza kununua gari wapelekwe na mfanyakazi shuleni, kwa sababu watoto wako ndio sababu yako wewe ya kuweza kupambana. Mzazi wako ameteseka akauza shamba akusomeshe, kateseka na wewe, labda ni mama yenu au ni baba yenu, baba yenu labda alifariki, mama yenu ndo ameteseka kuwafanyia kitu. Wewe haitakiwi ufe bila kufanya kitu kwa mama yako. Sasa unapokuwa unakumbuka kwamba mama yako anateseka, bati la nyumba yake lina maji yanaingia, ananyeshewa na mvua, hawezi, hana hata kanga, maana yake wewe hilo ni deni kwako. Umepata hii fursa ambayo inakupa malipo mazima mazima. Haupaswi kuacha na kufanya mchezo kana kwamba hauna ndoto. Mtu ambaye hana ndoto ni mfu. Mtu ambaye hana ndoto amekufa, kwa sababu atakuwa hana sababu ya kufanya. Kwa lazima ukumbuke kitu chako, hata kama baba yako amefariki aliyeteseka kwa ajili yako, hata kama mama yako aliyeteseka kwa ajili yako amefariki. Naomba nikwambie, watu wanakufa mwili, lakini roho ya mtu haifi. Roho ya mtu inaendelea kuishi kwa Mungu peponi. Tena Waislamu wanasema roho ya mtu inaishi peponi, ile roho inakuwepo. Kwa hiyo labda wewe ukifungua kampuni ukaliita kwa jina la baba yako, baba yako kule, baraka za Mwenyezi Mungu utaendelea kuzipata kwa sababu yupo, sio kwamba hayupo, yupo, anaishi, anaendelea kucommunicate. Mliona wakati Maradona amefariki au Michael Jackson alivyofariki. Maradona wakati anaishi hakuna mtu alikuwa na time naye, lakini siku alipofariki watu ndio walimpenda sana, watu ndio walimkumbuka sana, watu na mtu yani akifa ndio anakuwa kama anaishi, ndio anapokuwa na nguvu. Kwa mfano kama mzee wako anaweza kawa anakuonya sana, anaweza kawa banishea anakupa mawaidha sana, wewe unaona anakuonea, unakuwa hutaki kusikiliza, unaona huyu mzee anakuzingua. Siku huyo mzee akifa, yale mafundisho yake yanaanza kukuingia tena, yanaanza kurudi na kuanza kuongea na wewe katika namna ambayo ni namna ambayo unasikiliza, namna ambayo unamuelewa, kwa sababu kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekipatia uhai hakifi, kinaendelea kuishi. Kwa hiyo usije ukaona kwamba baba yako amefariki, kwa hiyo usije ukaona kwa sababu mama yako amefariki ukaacha kupambana. Pambana kwa sababu kwa ajili yao, kwa sababu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wanavyoishi, na wale ndugu zetu wanakuwa wanakuwa wanaishi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho utaenda kuwakumbuka watoto wako, mke wako, wake zetu hawa ni warembo sana. Mwanamke yoyote ni mrembo, mwanamke yoyote ni mzuri. Sasa inawezekana kwa kuwa na wewe yule mwanamke anateseka, yule mwanamke hapati lishe nzuri, yule mwanamke hapati mavazi mazuri, yule mwanamke hapati manukato mazuri, hapati udi, hapati ibaya, ile abaya nzuri, ni kwa sababu haumtunzi, na haumtunzi kwa sababu hauna hela. Hicho kitu ukimlinganisha na wake wa watu wengine, wanakuwa wana raha, wanapendeza, wanaendesha magari. Lile ni deni kwako wewe kama baba, wewe kama mwanaume. You have to fight, you have to be a legend. Unapaswa kuheshimika kwa sababu ya kutimiza ndoto zako. Ukikaa hapo nyumbani ukasema unawapenda watoto wako, ukikaa hapo nyumbani ukasema unapenda mke wako, Watakuona wewe ni fala, watakuona kwa sababu mwanaume siku zote kitu kinachopendwa bure dunia hii ni watoto, ndio waga wanapendwa bure bila sababu. Mbwa, kwa wale watu wanaopenda mbwa, yani anampenda mbwa kama wazungu, anampenda mbwa, anampa vyakula vizuri, anamfanyia kila kitu bila sababu yoyote. Na wanawake watu tunawapenda tu, anakaa ndani anakula, wewe unaenda unapambana huko unafanya vitu una nani. Lakini mwanaume hauwezi ukapendwa ikiwa hauleti kitu nyumbani. Huwezi ukaheshimika ikiwa hauna kitu nyumbani. Ikiwa anawaangalia wababa wengine wako wanapambana, wanawafanyia wake wao vizuri, anaona unawaona fulani. Kwa hiyo hiyo ndio inapaswa kuwa sababu. Kama wewe ulipigwa chini, ulikuwa na mwanamke akakupiga chini, akaenda akawafuata wanaume wenye pesa, hiyo sasa ndio deni likupe ucharuke, useme sasa atanitambua, nataka nianze kuendesha Range Rover hapa Zanzibar, nataka nifungue kampuni siku nikikutana naye. Sio kuanza kugombana, sio kuanza kumtumia mameseji, kumtukana, sio kwenda kumloga. Nenda kapambane na ndoto zako. Ipo siku atakuheshimu, kwa sababu kuna watu wanaosema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Wale wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima, ikiwa wewe ndoto zako utazitimiza. Sasa kila mtu anapaswa kuandika ndoto zake. Kila mtu atupaswi kukufata wewe kuanza kukwambia usajili watu ili upate hela. Hapo ni kutokujitambua. Na ukiwa na watu kama hao kwenye timu yako, hao ni wafu, una maiti ndo zimesimama pale, hazitakufikisha kokote, hautafika kokote. Wewe na wao wote kwa pamoja watakukamata, watakung'ang'ania, hawataenda mbele. Lakini mtu yoyote anayejitambua, mtu yoyote anayefahamu maana yake ni kwamba huyo mtu anayo kila sababu ya yeye mwenyewe akiwa amelala. So kwa nini nalala? Kwa nini ninalala? Sijawatafuta watu wangu, sijawaangalia watu wangu. Kiongozi Saidi anakuwa anawaambia watu kesho Jumamosi kuna mkutano kuna mkutano. Wewe umelala, una timu kweli? Hivi wewe umerelax, hauna stress, hauna yani umerelax tu. Yani watu kama hao ukiwa nao katika timu yako, hiyo ni ndoto. Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi nitashare wimbo mmoja hapa, nitashare kitu kimoja hapa. Naomba mnisikilize kwa umakini sana. Nitawaambia kitu kimoja ambacho kinanisukuma kufanya haya yote. Mnasikia hiyo sauti? Kiongozi Saidi, kama mnasikia sauti naomba uniambie. Kiongozi Saidi, kama mnasikia sauti naomba uniambie.
Tunasikia na mgando. Okay, sasa hivi kidogo tumepata. Tunasikia kidogo.
Okay, lakini na mimi sauti yangu mnaisikia vizuri sasa hivi au muziki?
Loud and clear.
Okay. Basi ndugu zangu, kila mtu ana ndoto ambayo inamsukuma. Kila mtu ana kitu ambacho kinasababisha afanye kitu kikubwa katika maisha yake. Kuna watu huwa wanajiuliza, mimi Goodluck nalala saa ngapi? Kuna watu wanajiuliza, huyu jamaa anapumzika saa ngapi? Kuna siku Darius aliniambia, Goodluck, tafuta muda kaa na familia yako. Kuna siku nilikuwa niko naumwa, watu wananiambia kiongozi, pumzika, lakini mimi sioni sababu ya kupumzika. Kuna wakati watu wengine wanakuwa wamelala, mimi inabidi nianze kupambana, kutengeneza material, kuandika notes nzuri kwa ajili ya masuala ya blockchain. Naingia najifunza, nasoma kwa ajili nyie muweze mkapata material ya kufundishia, muweze mkapata material ya kujifunza.
Siku nakuwa na kesha nikiandika material kuhusiana na Hafidh, nikitafuta sababu ya watu waweze kukaa na kujifunza. Silali kwa ajili hiyo. Kuna wakati nakuwa naumwa kichwa sana. Mtu anaweza kajiuliza ni kitu gani kinachomsukuma Goodluck aweze kufanya hivyo? Je, Goodluck ni mjomba wetu? Hapana. Je, Goodluck ni baba yetu? Hapana. Je, Goodluck ni kaka yetu? Hapana. Je, tulishawahi kuonana na Goodluck? Hapana. Hatujawahi kuonana, wengi hatujawahi kuonana, lakini ule upendo ambao uko ndani, kuna kitu kikubwa ambacho kiko kinanisukuma. Kuna kitu kikubwa ambacho kinanifanya mimi nisikae hata siku moja nikafurahia ule usingizi wangu. Kuna kitu ambacho kinanifanya mimi nikiwa nimelala nikawakumbuka wakina Asma, nikawakumbuka wakina Saidi, nikawakumbuka wakina Mahmud, nikawakumbuka akina Rukia, nikawakumbuka akina Mzaro, nikawakumbuka.
Miracle, just
Ni kwamba hicho kitu kinakuwa kinanifanya mimi niweze kuona sina sababu yoyote ya kulala, sina sababu yoyote ya kuweza kuacha kile, kwa sababu kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amenipatia ambao mimi napaswa kuwafikisha ndoto zao. Kwa hiyo ninapokaa nakumbuka viongozi mbalimbali wanakuwa wameniamini. Kiongozi Saidi aliniamini akanifata, kiongozi, nataka nifanye kazi na wewe, nina watu ambao tupo tunapenda Forsage, lakini ni kwamba kuna namna fulani ambayo tumekwama, tumekuamini wewe, tunataka tukufuatilie. Kwa hiyo akanipata, namwambia ndugu yangu, njoo nikufundishe. Kwa kila nikikumbuka kwamba watu ambao wananitegemea mimi nipambane, nijifunze, nikeshe kwa ajili ya hawa watu. Kuna watu ambao watoto wao hawawezi kupata ada, kuna vijana hawana ajira, hao wote wako wananiangalia mimi, wanaangalia kiongozi, pambana, kiongozi njoo Zanzibar, siku ukija Zanzibar tutaamka. Hawa watu wote naamini Mwenyezi Mungu amewaleta kwa sababu kuna kitu amenipatia. Kile kitu ambacho ninapokumbuka hawa vijana wengi maskini, vijana wengi ambao hawana ajira, vijana wengi ambao hawana biashara, wameona hii blockchain inaweza ikawasaidia, Forsage inaweza ikawasaidia, na wakuweza kuwaongoza hawa watu. Hawana mwongozo, hawana mtu wa kuwapigania, hawana mtu wa kuwasimamia. Huyo mtu wa kuwasimamia ni nani? Mimi. Kwa hiyo mimi naamini kama Mwenyezi Mungu amenipa ile fimbo ya Musa, waongoze hawa watu kutoka katika maisha ya duni, waondoe hawa watu kutoka katika umaskini na uwapeleke Kanaani, wapeleke katika ahadi, wapeleke katika maisha ya kitajiri, wapeleke katika mafanikio, waweze wakasomesha watoto wao, waweze kusaidia wazazi wao, waweze kusaidia ndugu zao. Hiyo ndio sababu ambayo mnaweza mkashangaa kwa nini kila siku sio kwa ajili yangu mimi sijitazami mimi. Mimi tayari nina kazi yangu, nina kazi zangu ambazo ninaweza nikazifanya na hizo kazi zikaweza kunipatia mimi hela. Ninayo elimu ya kuweza kunipatia mimi fedha. Nina ajira ambayo ya kufundisha chuoni ambayo inaweza ikanipatia mimi fedha, lakini wakati umefika ambapo sasa hata wale watu wengine, wadada wengine, wakina Rukia, akina Asma ambao wameniamini, wote wananisikiliza, wanaenda kufuata. Hiyo ndio sababu ambayo inanituma, ni ndio sababu inayonipush. Hata kama leo nikiwa nasikia hamu ya kusinzia, leo nikiwa nasikia hamu ya kupumzika, leo nikiwa nasikia nimechoka, siwezi kuacha, kwa sababu kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amenipatia. Hawa watu natakiwa niwafikishe. Hiyo ndio kitu ndicho kinachonisukuma, hicho ndicho kitu kinachonifanya niendelee kujitoa, niendelee kupambana kwa ajili yenu. Je, wewe ni kitu gani kinachokusukuma? Wewe hutakiwi kuwa kupigana kwa ajili ya dunia. Wewe unatakiwa kupigana kwa ajili ya familia yako. Wewe unapaswa kupigana kwa ajili ya dada zako. Wewe unapaswa kupigana kwa ajili ya watoto wako. Wewe unapaswa kupigana kwa ajili ya mama yako, ili sasa na yeye aje apande gari lako, aje apate nyumba yako, uzibe mabati ya mabati.
umbadilishie paa, urekebishe nyumba ya mama yako. Kwa Mwenyezi Mungu amekupatia biashara ya Forsage, biashara ambayo haina mmiliki, biashara inayokupa malipo mazima mazima, biashara ambayo hakuna mtu anayekamata mamlaka. Ukipambana ukafanya kazi, hela inaingia kwenye akaunti yako. Ukipambana ukasaidiana na timu yako, wale timu yote nzima inapata, wote kwa pamoja mnapata hela. Wewe unatimiza hicho kitu. Je, wewe unahudumia wanao ambao sasa hivi wanasoma lakini hawajakuwa kwenye ajira kwa sababu gani? Wewe unapaswa kuwaandalia mazingira. Neno la Mungu linasema mtu mwenye hekima anaacha urithi mpaka anaacha urithi mpaka watoto wa watoto wake. Kwa hiyo huyo ndio mtu mwenye busara, unaacha urithi mpaka kwa watoto wa watoto wako, unawaachia hadi wajukuu zako urithi. Kwa hiyo maana yake tukumbuke kwamba kitu tulicho nacho, chombo tulicho nacho, sio chombo ambacho kimekuja kwa bahati, ni chombo ambacho kina sababu, ni chombo ambapo ni mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wewe kuwepo na timu kubwa kama hii, ulishawahi kuwa na timu kubwa kama hii, timu ambayo inakusikiliza hivi? Sio mpango wako wewe, ni mpango wa Mwenyezi Mungu ambao umekukutanisha. Ukuwahi kufahamiana na mimi niko mtu yuko kilomita nyingi sana kutokea ulipo, bahari kubwa sana tuko pamoja, lakini kila siku tuko pamoja kama ndugu. George yuko pamoja na wewe kama ndugu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini na misaada yote hii? Kwa sababu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Kupitia wewe, kupitia Hafi, kupitia Forsage, basi watoto wake waweze kupata mafanikio. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunapokuwa tunaongelea somo la ndoto, leo tunapokuwa tunaongelea somo ambalo ni zawadi kwako, nimeleta hili somo kusudi uweze ukajua ni sababu gani upo kwenye grupu la Called to Greatness. Uweze ukajua ni kwa sababu gani ulitoa hela yako kwa ajili ya kujiunga na Forsage. Ukishajua ile sababu, hiyo sababu ndio ikuongoze, hiyo sababu ndio ikuamshe kitandani, hiyo sababu ndio ikutoe ndani ya nyumba, ikupeleke kila sehemu ambapo utapaswa kwenda ukapambane. Hiyo ndio sababu itakayokufuta machozi, itakayokuambia naomba, sijakamilisha, nitaendelea kupambana. Hata kama watu wakikukataa, hata kama ndugu wakikataa kufanya unachokifanya, hata kama ndugu wakikutenga, wewe kumbuka ndoto yako, sema sijatimiza ndoto yangu, sina namna nyingine ya kutimiza ndoto yangu, nitashikilia hapa hapa mpaka nifanikiwe. Watu wote ambao wamefanikiwa wote wanajua ni kwa sababu gani wanapaswa kufanikiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ni deni kwako. Kuwepo hapa katika Forsage ni deni kwako, ni deni ambalo wanao watakuja kukuuliza, mama, kwa nini tunateseka wakati ulipata fursa ya kubadilisha maisha yetu? Watakuja kukuuliza, baba Ipsum Salum, baba, ulikuwa unaongelea sana masuala ya blockchain technology kabla ya halving ya mwaka 2020, ulikuwa katika Forsage. Kwa nini baba tunateseka? Saidi, umepewa hekima kubwa, umepewa busara, umepewa timu kubwa, watu wanakusikiliza. Utakuja kuulizwa, utakuja kuulizwa, watoto watakuuliza kwa nini tunateseka? Mzee wako, ndugu zako, wale kaka zako kule Pemba, mwambie kaka, kwa nini mpaka leo tunateseka? Inawezekana wewe kuna sehemu ulikuja ukawa ukushikilia yale malengo, lakini mtu yoyote ambaye ana malengo ambayo yanasukuma kwenda kufanya, yule mtu hataacha. Na ninakwambia unapokuwa na ndoto yako, hiyo ndio imani yako, na unapokuwa imani, unapokuwa unafanya kwa imani, ndipo Mwenyezi Mungu anakubariki. Usipokuwa na imani, usipopambana, usipoenda, usipotoka kwenda kutafuta watu, usipofanya presentation, usipopambana kwa ajili ya ndoto yako itakayotimia. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya naomba iwe ni siku ya leo uweze ukajiuliza na uweze ukasema, nenda kakae chini kajiulize, sababu ya mimi ni nini? Sababu ya mimi kufanya hiki ni nini? Alafu kesho Nitawaomba tena turudi hapa tujifunze somo linaloitwa commitment. Commitment, kujitoa, kupambana, kuwajibika. Leo tumepata somo la ndoto. Ndoto yako, nenda kakae chini kaandike ndoto yako. Saidi, nenda kaandike ndoto yako, kaandike gari unalotaka kuendesha baada ya Earthing, kaandike kampuni unalotaka kufungua, andika mji unaotaka kuishi. Kama ni Dubai, unataka kuishi Dubai, unataka kuishi Sharjah, unataka kuishi Ras Al Khaimah, unataka kuishi Fujairah, unataka kuishi Ajmani, unataka kuishi Abu Dhabi. Wewe leo nenda kaandike ile ndoto yako, alafu kila siku ukiwa unaamka kwenda kufundisha watu, hakikisha kwamba ndoto yako ndio unakuwa ongea ile Forsage kutoka moyoni, ili watu waweze kukufeel. Watu wengi wananielewa mimi kwa sababu siongee kutoka mdomoni, naongea kutoka moyoni. Ninaamini kile ninachokifanya, ninakifanya kwa upendo na ninakifanya kwa ajili ya watu. Ndio maana watu wako na sisi siku zote. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi, leo ndoto yako, rudi kajitathmini. Mtu yoyote ambaye hana ndoto ni mfu, amekufa, wafu, amefariki. Yani huyo amekufa, yani yupo tu kimwili, lakini hana sababu yoyote. Anaamka kwa sababu jua yani kwa sababu jua tu limekuja ndio maana anaamka. Analala kwa sababu giza limeingia. Anakula kwa sababu ana njaa. Hana sababu ya kula, hana sababu ya kulala, hana sababu yoyote. Yani yeye anaishi tu, yani anakuwepo, ana exist. Kwa hiyo ndugu zangu, kesho tunaendelea na somo la commitment. Sasa tukishajifunza kuhusiana na commitment, tukaelewa commitment maana yake ni nini, tukaelewa wajibu wako kama baba ni upi, wajibu wako kama mama ni upi, wajibu wako kama mme ni upi, wajibu wako kama mke ni upi, wajibu wako kama downline ni upi, wajibu wako kama upline ni upi, wajibu wako kama kiongozi katika community yetu ni upi. Ukishajua maana ya kuwajibika, then tutaenda katika somo lingine ambalo tutaenda kujifunza kutengeneza listi ya watu ambao tunataka kushare nao ndoto zetu, tunataka kuwasaidia watimize ndoto zao. Tutaenda kukuambia kwamba uende ukaandae listi ya watu. Ukishaandaa listi ambayo utaenda kuwasaidia wao watimize ndoto zao, wao ukiwa unawasaidia watimize ndoto zao, na wewe utakuwa unatimiza ndoto zako. Kila mmoja akitimiza ndoto zake, basi ndoto za community nzima ya Called to Greatness itakuwa imekamilika. Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo ni zawadi ambayo nilikuwa nataka niwapatie siku ya leo. Hiyo ndio nataka muelewe kwamba sitowageuzia mgongo, kwa sababu tayari nyie mmeshakuwa kifungo changu, nyie mmeshakuwa sababu ya mimi kupambana. Mimi nitaacha hiki kitu siku nyote mkiwa mmeacha mkasema hatutaki tena Goodluck, achana na sisi. Pale ndipo nitasema basi nitaacha siku ambapo kila mtu atasema ndugu yangu, nilikuwa nataka kujenga hii nyumba, nimeipata. Nakwambia asante, Mwenyezi Mungu akubariki. Nilikuwa nataka niwasomesha watoto wangu mpaka wafike chuo kikuu, hela ya kuwasomesha mpaka chuo kikuu hii hapa ninayo mkuu kwenye akaunti. Nilikuwa ndoto yangu ni kuwajengea nyumba wazazi wangu, nimeikamilisha. Hapo ndipo tutakapoachana na wewe, lakini tutateseka pamoja, tutaenda pamoja mpaka tutafika kule. Mwenyezi Mungu hawezi kutuacha. Kiongozi Saidi, naomba umalizie na ufunge huu mkutano.
Asante sana kiongozi, asante sana viongozi wote, na washukuru kwanza, namshukuru Mungu kwa neema zake nyingi za siri na za wazi. Lakini nimshukuru kiongozi Beni Ambaye yeye ni faru. Nashukuru sana kwa elimu yake, kwa taaluma yake juu ya kutuamsha hisia zetu. Namna ninavyohisi leo ni kama vile ambavyo nimefanya kosa fulani, alafu wakaitwa viongozi katika family, alafu nikawekwa kati, kwamba kila mtu akawa ananishambulia. Vile namna ninavyojifeel ya kwamba kuna namna nimekosea sana, kuna kitu ambacho kimekosekana ndani ya nafsi yangu, kwa nini imekuwa hivi? Yani kile ndo ambacho kipo ndani ya nafsi yangu sasa hivi. Lakini baada ya pale, baada ya kile kikao, nikaamua kuweka maisha yangu vingine kabisa, nikaamua kuchange totally. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ninavyojihisi leo. Nimejifunza kitu kwamba lazima ili Forsage iweze kufanyika na uweze kuona matunda na uweze kufanikiwa, basi uwe kuna kitu kando kinakukereketa, yani isiwe kwamba ndo unafanya tu ili mradi nipate pesa, ili mradi nionekane. Hapana, kuna kitu kiwe kinakukereketa, yani hulali, kinakukosesha usingizi. Hapo ndipo ambapo utaifanya Forsage na utaweza kufanikiwa. Na sisi tunafahamu kwamba kwa kupitia Achievers International tumeelewa kwamba katika kila baada ya miaka 4 kuna ng'ombe ambaye anachinjwa, na ng'ombe huyu Achievers International imetutayarishia visu. Sasa visu ambavyo vimetupa Achievers International ni visu ambavyo havina makali, lakini makali unatakiwa uyatie mwenyewe. Sasa ukiamua kupitia kisu chako makali, basi utamla ng'ombe. Ukiamua kukiacha hivyo hivyo kilivyo, utashuhudia siku ya yule ng'ombe kuchinjwa, utaona watu wanakata manyama, wanaondoka na manyama, mapolo kwa mapolo, maroba kwa maroba. Wewe hatimaye kisu chako hakiwezi kukata hata ile nyoya moja la yule ng'ombe. Kwa hiyo hii Forsage ni kisu ambacho tunatakiwa tukitie makali vizuri kwa ajili ya kuja kula nyama ambayo inachinjwa, ana ng'ombe ambaye anachinjwa kwenye mwaka 2024 ile tarehe 3 mwezi wa tarehe 3, tarehe 27 mwezi wa 3, pale ndo ambapo anachinjwa yule ng'ombe. Kwa hiyo zaidi na zaidi kisu kianze kunolewa leo, makali kianze kutoa kisu leo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakukereketa pembeni yako, kuwe kuna mtu ambaye uone kwamba kuna mtu niko na deni naye, lazima nimlipie, aidha ni mkubwa wako, aidha ni baba yako au vipi, iwe amekufa au yupo hai. Manake hata kama awe amekufa, manake kafa pia uwe disappointed kwamba kafa mzee hajaona kitu kikubwa ambacho umemfanyia, basi mjengee kitu ambacho kwa ajili yake iwe ukikiona unamkumbuka yeye, ziwe ni baraka pia kwako wewe. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo tutaifanya tukiamka Forsage, tunaifikiria Forsage, tunamfikiria wa kumfata. Na unapomfuata mtu manake unamfuata kwa namna ya kwamba kuna kitu kimekugusa ndani ya nafsi, alafu unamconnect na yeye, unamgusisha katika zile ndoto zake ambazo anazoziwazia, wapi naweza kupenyea, kutoboa, kufikia katika malengo, basi nenda kamgusishe pale. Kama ikiwezekana, jaribu kuongea naye mtu kwanza friendly kabla ya kumpa fursa. Ongea naye, muone kwamba, mfanye kwamba huyu mtu sasa hivi anaweza kuniamini kumwambia chochote. Kwa hiyo baada ya hapo, alafu ndo mgusishe hiyo fursa, mpe hiyo fursa. Kwa kufanya hivyo unaweza ukampata mtu kiurahisi, lakini pia ukiona kwamba huyu mtu anaamini vitu kama hivi, ni mtu ambaye anavifahamu, basi unaweza ukaongea naye kama kawaida, na ukaongea naye kumfahamisha vile ambao viongozi wametutaka tuanze nao hawa watu. Kwa hiyo kiongozi, asante sana kwa zawadi, tumepokea kwa mikono miwili, asante sana, na tunashukuru sana kwa namna ambavyo unavyojali na namna ambavyo unavyopenya ndani ya nafsi zetu kuona sehemu gani imelala, wanahitaji kitu fulani hawa niweze kuwafanyia, kuna kitu ambacho wanakikosa niweze kuwapatia, na sisi tukaona kwamba Kupitia hayo kweli unaweza kuzisoma nafsi zetu. Kweli wewe ni mwalimu ambaye umesomesha IFM. Wewe ni mwalimu ambaye umesomesha chuo kikuu. Wewe ni mwalimu ambaye unastahiki sifa zote. Kwa hiyo tunashukuru sana, asante sana kiongozi. Zaidi na zaidi tunakuombea neema na baraka nyingi na umri mrefu wenye kheri, ubaki na sisi, na sisi tunakuahidi kwamba tutabaki na wewe kufikia mpaka mafanikio. Asante sana kiongozi, naomba nisiongee sana ili nisije nikapoteza malengo ya yale ambayo tumezungumziwa na kupoteza watu akili zao ambazo wamesha target kitu nikawatoa katika malengo. Kwa hiyo asante, naomba nikomee hapo. Shukran sana.
Mr. Saidi, nashukuru sana ndugu yangu, lakini kikubwa nashukuru sana kwa kuwa sehemu ya hii community na unavyosimama, na nimefurahi ulivyosema kwamba yani leo umejiona kana kwamba umefanya kosa na upo katika kikao, kuna ndugu wanakusema, lakini ni vizuri kurudi nyuma sote na kujitafakari, kuamua kweli ndoto zetu ndio zipaswe kutusukuma. Kitu ambacho naweza nikasema katika somo la leo, kuna baraka nyingi ambazo zimeambatana na hili somo. Hili somo sio somo dogo, ni somo kubwa sana. Kuna mmoja wetu yuko hapa, mnaweza mkaona jina, anaitwa Mzaro Shop. Mzaro akati anaingia alikuwa hapati sauti, lakini baadaye nikamwelekeza akapata sauti. Baadaye amenitumia message, yuko anasikiliza haya masomo, akaniambia kwamba asante sana, amenitumia ujumbe private, naomba nipatie mtu aweze kujibu maswali yangu. Somo la leo zuri sana, bila ndoto mbele uendi. Kwamba anataka nimpatie mtu wa kuweza kumwambia ni kitu gani hicho mnachofanya, hiyo Forsage mnayofanya ni nini. Nikamjibu kwamba nimemwambia okay, nikamwambia sawa, nitakupatia mtu wa kukuelekeza. Akaniambia kiukweli, moyo ukiamua utafanikiwa, itakuwa vyema kiongozi, nataka kufanya maamuzi lakini sikupata somo, yani hajapata somo, na ametoa namba yake hapa ya mawasiliano. Kwa hiyo sasa kiongozi Saidi, huyu hapa mgeni anaitwa Mzaro. Sina uhakika Mzaro, unaweza ukaniandikia uko maeneo gani? Unaweza ukaniandikia katika chat box. Huyu Mzaro leo hajawahi kusikia chochote kuhusiana na Forsage na kitu tunachokifanya, alafu lakini amesikiliza somo la ndoto limemgusa na anasema anataka afanye maamuzi, hasa ajui aanzie wapi. Anasema yuko Mwanakwerekwe round. Saidi, sijui unapafahamu, unaweza ukajiunmute hapo.
Ni Mwanakwerekwe roundabout na kufahamu hapo kiongozi.
Basi sasa amenitumia namba, hiyo namba mimi ninakupatia, atakueleza ni nani ambaye amemwagiza aje, mtaweza kuelekezana vizuri, lakini amesema amepata vizuri somo la ndoto na yuko tayari kuweza kufanya maamuzi na kupambana sana, kwa sababu kuna ndoto nyingi ambazo yuko nazo. Kwa hiyo kiongozi Saidi, nimekutumia namba yake sasa katika message. Ninawaomba katika masomo mengine, kesho kuna somo la commitment. Hakikisha mnakuja mapema, hakikisha mnakuja kwa wingi. Tukimaliza haya masomo, ndugu zangu, mimi ninawaandaa kwa kitu kikubwa, ninawaandaa kwa Project Become Millionaire, project ambayo tunaenda kumaliza level 12, project ambazo tutaenda kufanya kazi, kwa sababu tutakuwa tunafanya kazi kwa ndoto, tutakuwa tunafanya kazi kiprofessional. Kwa hiyo mimi nawaomba, yani haya ni maandalizi ya kitu kikubwa sana ambacho kipo ndani yetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bye bye Mr. Mzaro, nimekukabidhi kwa kiongozi mkubwa sana.
Ataweza kukusaidia, atakuongoza, na yule aliyekuagiza uje pale tutamtafuta kupitia wewe na tutaweza kuhakikisha kwamba tunakuunga, alafu kwa pamoja tuweze tukashirikiana. Asanteni sana, tuonane tena baadaye. Bye bye.